Napenda nisome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9, alafu tasoma mistari mitatu, alafu tutaendelea na ratiba zingine tukiwa tunawasubiri wale ambao wako njiani. Tatizo tunakimbia na muda, tatizo tunaenda na muda. Hiyo iko hivyo tu, mzoee, huwa hakubali. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Tuanze mstari wa 7, inasema, "Beloved, let us love one another." Ndugu zangu, tupendane sisi kwa sisi. Inaandikwa hivyo. For love is and springs from God. Upendo hutokana na Mungu. He who loves his fellow man, apendaye wanadamu wenzake, apendaye wanadamu wenzake, is coming progressively to know and understand God. Yeye humjua Mungu na huendelea sana kumjua Mungu na hata kumwelewa. To perceive and recognize and get a better and clearer knowledge of him. Ukipendana na ndugu zako au ukiwapenda wenzako, utaendelea kumtambua sana Mungu na kumjua sana Mungu katika hali ya ufahamu wa waziwazi. Mstari wa 8 unasema, he who does not love, yeye asiyependa, has not become acquainted with God, hajatokana na Mungu wala hamfahamu Mungu. Mtu asiyependa ndugu yake hajamfahamu Mungu. Anasema does not and never did he know him. Anasema pia mtu yote asiyempenda ndugu yake hamjui Mungu, hajawahi kumuona Mungu wala hamjui. Kiswahili hicho. For God is love, Mungu ni upendo. Tabia kubwa ya Mungu, ili ujue kwamba unamjua Mungu, kuna kitu kinaitwa upendo. Sasa upendo ni dalili kubwa kwamba watu wanamjua Mungu. Hapo anasema mstari wa 9, in this love the love of God was made manifest, displayed and where we are concerned. Na katika hili upendo wa Mungu ulidhihirishwa kwetu. In that God sent his son, alimtuma mwanaye, tena mwanaye wa pekee aje duniani kwa sababu sisi tupate kuishi au ili sisi tupate kuishi. Mstari wa 10. In this is love, katika hili ni upendo. Not that we loved God, nilisema asubuhi hatukumpenda Mungu sisi, but that he loved us, alitupenda, and sent his son, akamtuma mwanaye. Nasema for the propitiation, the atoning sacrifice for our sins, ili aweze kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Yaani yeye alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Mstari wa 11, beloved, if God loved us so very much, kama Mungu alitupenda sana, we also ought to love one another. Lazima tupendane sisi kwa sisi. Pende ndugu yako, ndivyo ilivyoandikwa. Alafu mstari wa 12, no man has at any time yet seen God, hakuna mtu ameshawahi kumwona Mungu. But if we love one another, tukipendana sisi kwa sisi, basi Mungu anakaa na anaishi ndani yetu. Imesema God abides, lives and remains. Mungu anaishi na anabakia ndani yetu. And his love, that love which is essentially his, is brought to completion. Nasema upendo wake unafika katika ukamilifu. Anasema to its full maturity, katika hali ya ukamilifu, katika hali ya ukamilifu wake. Anasema runs its full course, upendo unaendesha ukamilifu wake ndani yetu, is perfected in us, na upendo huo unakamilika ndani yetu. Katika hilo tunajua kwamba Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza maneno haya kwa kusema hivi, Mungu ni upendo. Hata kama watu wanakosa, wanatenda dhambi, Bado anawapa muda wa kuishi, bado anawapa muda wa rehema na msamaha. Lakini kwa sisi ambao tumeshaokolewa, tumeshauonja upendo wa Mungu. Mungu anaamuru watu kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kama nilivyokuambia kanisa hili mahali hapa, na hiyo ni kanuni ya Mungu. Hatuna muda wa kusemana. Kufanya nini? Kusemana. Mtu akikosea jambo nikakusikia unamuongea, very simple, nitakwambia sio kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umuombe. Sawa sawa. Sio kwenda kukaa mahali unamdiscuss mwingine vibaya. Oh, huyo hajaokoka, huyo sijui yuko hivi, yule unajua. Na ndio maana hata watu waliokuwa hapa kanisani, mtu anakuja anaenda, tunamuombea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna cha kufanya zaidi ya kumuombea. Na kama ukipata muda, kutana naye, mwambie kwa nini hauji kanisani, kwa nini hatukuoni. Maongezi mazuri, sio uende ukae na mtu mahali uanze kusema unajua ile fulani, yani hata yule alikuwa hajaokoka, sijui hiyo vitu. Mimi kwenye kanisa la Mungu siwezi kuruhusu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni nini? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia katika hali ya kawaida mtu akiwa na shida yoyote, ni mgonjwa, ana tatizo lolote ambalo linaweza kushughulikiwa, ni vitu ambavyo Mungu ameamuru. Upendo unaonekana na tunaweza kuona Mungu yupo katikati ya watu kwa mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuna muda wa kumsema mtu, kumzungumza mtu, sijui amefanya nini, na hatuna muda wa kuanza kuongea sijui madhabahuni fulani amefanya hiki, amefanya hiki. Hapana. Tunajua Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuona Mungu kwa kweli, Mungu haonekani kwa watu wanaomba sana, haonekani kwa sababu wanavaa uniform ya kanisa, haonekani kwa sababu watu wanavaa suti za kanisani. No. Mungu anaonekana pale watu wanapoonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuombeana, kusameheana, kujuliana hali, watu wanaendelea namna gani? Tujue wewe maisha yako yanaenda namna gani, umekwama wapi? Hayo ni mambo ya kawaida sana. Sasa ikifika mahali ambapo hakuna upendo kanisani, watu waanze kugongana, watu wanaongeana ovyo ovyo, watu sijui yule akikosa kanisani, yule alikuwa hajaokoka bado, sijui nini. No, hatuna huo muda katika nyumba ya Mungu. Watu wote wanahitaji Mungu na Mungu ni upendo. Dalili ya kuwa Mungu yuko mahali, lazima uone upendo. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute upendo kwa kuwa watu wananena kwa lugha, watu wanarukaruka wakiimba, wakisifu, wakisema sijui Yesu ni Bwana. No, tunaona tu mambo haya kwa upendo, na upendo unaonyeshwa katika maisha. Na ukitaka kuona Mungu akifanya miujiza, ishara na maajabu, ni lazima uonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukikosa kuja kanisani, dalili ya kuonyesha kwamba tuna Mungu na tunapenda kujua hali yako, lazima tufuate, tujue uko wapi. Amen. Na tukishajua utatuambia niko hivi, niko hivi, nimeshindwa au nina jambo fulani. Tunaelewa alafu tunaomba. Lakini pia hata mtu akipotea, hatusemi huyo ni wa jehanamu, hatawahi kumjua Mungu. Tunabaki na kitu kimoja tu, tutamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku ile Mungu aseme karibuni nyumbani, kwa sababu yeye ni upendo. Yaani Mungu ni upendo. If you want to know God, God is love. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo ya chini chini, kusengenya sengenya watu, maneno maneno ya pale na pale, mara toa hapa, mara rudisha hapa, mara peleka huku, hiyo vitu kwenye kanisa la Mungu mimi niliwaambia watu, if I see that nasema hapana, kwa sababu Mungu ni upendo. Lakini pia kuna vitu vinaitwa magonjwa. Watu wanaweza kuwa na matatizo ya kimaisha pia. Unajua kanisa lina mambo makubwa sana, ni vile watu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanaweza kuwa na maisha magumu. Ni Biblia kabisa kwamba kama kuna watu wenye uwezo wawasaidie watu wasio na nini? Na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia hii tunaizungumzia inazungumzia Mungu ni upendo, na hatuna muda wa kueleza mambo mengi sana, ila uelewe. Tulisema mambo ya fitina fitina, mazungumzo ya chini kwa chini, yule yuko hivi, sijui amefanya nini.
Tuna muda tu wa kuomba, na pia tukijua mtu ana shida tunamtembelea, tunajua yuko namna gani, tunamwombea. Mshangae mtu akiwa mgonjwa tunaweza kwenda wote hao hao tumekuja, tunataka tujue hali yake namna gani, tuombe Bwana afanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine pia watu wanakuwa na mambo ambayo yanahusu migongano, watu hawaelewani mahali fulani, na ni watu wa nyumba ya Mungu. Lazima tuangalie, tuwafuatilie, tuambie Bwana neno la Mungu linasema. Na katika kupatanisha watu pia inaleta picha ya Kristo ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Mungu utakiwa ujue God is love. Amen. Wale wanaokoka leo wanaweza wasiwe imara kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuwa wasijue kitu kama wewe unavyojua wewe. Wanaweza kuwa wasimuelewe Mungu kama unavyomuelewa wewe. Sasa wakati mwingine ni vizuri kuwaombea watu hao na kuwatia moyo na kuwa encourage. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaambia bado inawezekana, Mungu hajakukataa, Mungu hajakuacha. Ili watu hao waendelee na safari, wasije wakashindwa wakaenda jehanamu. Alafu siku hiyo tukaulizwa ndugu zenu walikuwa wapi? Tukasema hao wenyewe walikukataa wakaenda. Hapana, tunaomba, na ndio maana watumishi wa Mungu huwa tunafuatilia watu hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona hata umechoka nitakuuliza mbona umechoka, ili uniambie kwa nini unachoka. Nikiona umekata tamaa nitakuuliza kwa nini umekata tamaa. Nikiona hata kama umeamua kumwacha Mungu kabisa nitakuuliza kwa nini umeamua kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni tabia ya Mungu. Upendo sio maneno maneno, vitu vinaonekana wazi. Na tukifanya hivyo tunakuwa tunajali. Mungu ni upendo, ndio maana alimleta Yesu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna vitu vinaitwa msamaha. Mtu akikosea, hata kama amekosea watu, amekosea kanisani, amekosea wapi, sio vikao vya chini kwa chini. Ukisema imekuwa ikaenda ikaenda. Tunatakiwa kupatanisha watu na wakati mwingine kuwapa uhuru, wakiona hapo sio mahali pazuri pa kumtumikia Mungu, waende sehemu nyingine, lakini iwe ni kwa amani, sio kwa vita, sio kwa ngumi, sio kwa kulaani na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. You should know that. Na hata wewe uanze kubadilika. Ukishaingia kwa Mungu, you have that. Mwambie nipe tabia ya upendo, kwa sababu neno lako linasema wewe ni nini? Ni upendo. So show me, reveal to me kwamba wewe ni Mungu na wewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kusiwe na tabia za chini kwa chini. Ikiwa mtu ana shida, kitu kizuri ni kumwombea, na kama huwezi kumwombea, mshauri vizuri. Kama huwezi kumshauri, tafuta mtu mwingine aliye bora. Sio maana ya kwamba ni mzuri sana, ila anaelewa zaidi ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda umwambie, tunaomba umsaidie ndugu yetu, maana mimi naona nimejaribu lakini haijawa salama. Kwa hivyo msaidie, mshauri, atakuwa sawa. Kanisa linatakiwa likae kwa namna hiyo. Na watu wanaweza kuwa wanajua kuomba sana, wanajua kufunga, lakini wakikosa upendo, kanisa huwa haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanaweza kuomba sana, wakawa wanafunga, wanaonekana wana watu wa Mungu, lakini likishakosea tu kwenye hili, hii ndio tabia ya Mungu. Yaani tabia zote za Mungu, hii ndio yenyewe inaitwa love. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa na udhaifu wanaangaliwa, watu wakiwa wameshindwa wanaelekezwa ili waweze kusimama tena, na watu wakiacha imani wanafuatiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wamesimama pia wanaambiwa wasimame vizuri. Yote inaitwa upendo. Kwa hivyo nasema hivyo nikisema kwamba ukiona wakati mwingine hata ukikosa tu ibada moja tutakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na usianze kutuelewa vibaya. Mbona mnauliza uliza, mnafuatilia hii ni jeshi au ni polisi? Hakuna polisi hapo wala hakuna jeshi. Sisi Mungu anasema ni upendo. Na kati ya upendo ni kujali, si ndio? Huwezi kusema unapenda watu alafu huwezi kuwajali. Na sisi watumishi wa Mungu, hiyo ni professional, tumepewa. Ukikosa kanisani, hata wakisema umeenda Rwanda, nitakutafuta. Nitasema nipeni simu niongee naye akiwa Rwanda ili nijue kweli ameenda Rwanda. Kwa sababu hizi nafsi ni za muhimu kuliko pesa, ni za muhimu kuliko kila kitu. Na upendo ni kujali. Hata wewe tu, nitoe mfano, wewe mtumishi wa Mungu, Ikiwa mama yako atasema anakupenda, utajuaje? Kwa maneno? Lazima akujali, si ndio? Ajali usome, ajali uvae. Yaani hiyo inaonyesha sasa hii ndio inaitwa love. Lakini maneno tu nakupenda haileti picha. Ni lazima vitu fulani vionekane ambavyo vinaonyesha mtu huyu anapendwa na ni upendo. Anapenda na ni upendo. Mungu ni upendo. Na mambo ya kusamehe, huwezi kusema wewe umeokoka, watu wakikosea nyumbani unafura mpaka mwaka unaisha. Unafura mpaka wiki nzima uongei na mtu, unarusha tu masufuria huko, ukipita na watu usalimii, wakipita umefanya hivyo. Sasa utaweza huyu mtu naye ni kondoo mbuzi. Unajua lazima ujifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ni upendo, na upendo ni kusamehe. Tena uachilie kabisa, ucheke na furaha. Sio watu wanakosea, unaharibika, alafu mpaka miaka inaisha watu hawaongei. Tena unaweza kufa mapema. Watu ambao hawasamei watu watakufa haraka. Anaingiwa na magonjwa ya ndani, magonjwa ya ndani nitakufundisha siku moja. Kuna pressure zingine sio mapepo, kuna vitu vinakuwa ndani ya mtu. Kuna aina ya kansa ambazo hazitokani na hiyo vitu watu wanasema. Wakati watu tu hawawezi kusamehe, anakaa na uchungu muda mrefu. Inajenga kitu kwenye moyo, unasikia moyo umefunga kazi, aende nyumbani. Sasa nyumbani wapi? Nataka nimalize kwa kusema tupendane sisi kwa sisi. Hata mtu akikosea kuna namna ya kumrekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuanza kumwambia yani we ni wa jehanamu. Yani hata sasa hata mtu akisikia unamwambia we ni wa jehanamu, atasikiaje? Basi hata kama alikuwa na nia ya kumfuata Mungu atasema kuanzia leo huyo Mungu simtaki. Si ndio? Because you cannot just say wewe ni wa jehanamu kwanza hata ustahili. That is not. Na sisi wenyewe tulipendwa na Mungu tulikuwa hatutaki. So we have a way, tuna njia ya kufanya ili tuonyeshe kwamba Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tabia ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mambo ya kuchukiana, kuoneana wivu, sijui kutukanana huko na nini. No, God is love. Na katika kanisa la Mungu we must show it. Na ndio maana tunakuja pamoja tukitambua kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa upendo. Napomalizia nataka niseme Mungu atusaidie kuishi katika upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata sio wewe tu ukikosa kanisani. Siku moja ukikuja, sio lazima nitasema mimi siwezi kukosa hapa kwa urahisi. Lakini ukikuja ukanikuta siko hapa na ni siku ya ibada, unaenda nyumbani unalala, si ndio? Sema acha mimi nikalale. Pastor akuja kanisani ametupa nafasi ya kulala. Alafu ulale. Okay. Na wewe unaweza ukanitafuta niko wapi? Ukauliza mtumishi wa Mungu si anaishingi hapa chini. Hebu tuulize ameenda wapi? Ukifika wakwambie yupo au ameenda mahali fulani, sio unaridhika, unapata amani, oh yupo. Lakini sasa wewe ukienda kulala tu usingizi, tena uje Wednesday ukute sipo. Tena uende ulale. Hiyo nayo sio upendo. You must know huyu mtu kama hayupo alienda wapi? Alienda wapi? Huyu siku moja alipotea tu ibada. Phew! First born wetu. Nikakuta hayupo. Jumapili ya kwanza. Nikasema hapana. Iliisha tu simu kwa shosho yake. We, mtumishi wa Mungu yuko wapi? Wakaniambia alisafiri, alienda kumuona ndugu yake. Na katika kusafiri hakuweza kuaga kwa sababu ilikuwa ni haraka. Basi nikatulia, nikawa naomba kwa amani nikisubiri atakuja. Kweli Disemba ikaisha, karudi. So nilitaka kujua kwa nini inaitwa nini love. Sawa? Sasa nikinyamaza tu alafu sijui napotee, mimi nitaulizwa kwamba kwa nini alipotea na hukuuliza ameenda wapi. So that is why mtumishi wa Mungu unashangaa nimekuja na bagi yangu nimekaa kwenye kiti nauliza where are you? Umeenda wapi? Wakiniambia kwa shosho, nasema Jumapili ijayo namsubiri atoke kwa shosho aje wapi? Hapa. Why? It is called love. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme Mungu awabariki. Hao wanakuja tu, nitajua namna ya kudili na hao wanaokaribia kwa sababu hao wamekuwepo hapa, but nitaizungumza kwa namna fulani tukishamaliza eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema ndugu yako hapa ndani, sio kule nje, hapa kiroho, akiwa na shida usimzungumze vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu au mtu yeyote akiwa na shida, don't talk vibaya.
Hilo sio kanisa. Amen. Najua makanisa ya huku imezoelea watu wanaongeanga tu mpaka madhabahuni. Mimi najua sana. But this one here hapa, tulikataa. Ndugu zetu walipata mambo hapa, unakuta mwingine ibada amekuja mara kidogo, mmoja alichukuliwa hapa akapelekwa nje akapigwa makofi akarudishwa nyumbani. We never talked, tuliomba sana. Na tukakutana naye njiani, tunamwambia utaweza, utashinda. Tunamwona anaendelea na safari iko hapa. So kuna vitu vingine watu wanafanya tu inakuwa ni kama sio kanisa, ni mahali watu kama wanakunywa pombe. Kuongea watu vibaya ni makosa. Ndugu yako akiwa na shida ni makosa uanze kuongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwa wasichana hawa, msichana akija hapa hajui kuvaa nguo, pengine nguo iko hapa na wengine wamevaa vizuri. Wakianza kumsema vibaya, nitawaambia na nyinyi mrudi kwenye upagani. Hiyo sio kanisa la Mungu. Lazima wajue ni kumwombea na kumwombea na kumfundisha, siku moja atakuwa salama, atakuwa salama. Sio kuanza kusema hajui, hajaokoka. Si ndio maana amekuja kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio maana yake? Kama hajaokoka ndio amekuja. Sasa usipate shida kwamba huyu vijana wa kiume, sawa? Kijana anaweza kuja hapa bado anaangalia kibangi bangi. Unanielewa kweli? Bado anaangalia kama kibangi bangi, anaangalia watu badala ya kuangalia wanakuwa anaangalia kama amekaa hivi. Unajua hii ni bangi imekaa kona ya upande huu. Sasa huwezi kusema unaona hata hajaokoka huyu. Mungu ni upendo. Wewe muangalie, muombe na ukae naye. Siku moja ataanza kubadilisha hivi kichwa, alafu anaanza kuongea straight kwa sababu bangi imeisha. Sasa usianze kusema kea huyu anaangalia kibangi bangi, hatumtaki kanisani, ataiba simu ya pastor. Hatuendi hivyo. Wewe omba, zungumza na yeye, endelea kumtia moyo na umwambie tutabadilika tu, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki ile hali ya usimhukumu mtu mpaka ufike mahali useme yani wewe utaendelea. Biblia haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akihama kanisa akaenda mahali, hatuwezi kumlaani. Kuna msichana mmoja alikuja hapa, alikuja hapa wakati hao wanaanza kuja kina Abigail hapa. Amekuja na yeye ndiye alimleta. Baadaye watu walifuata kwao nyumbani, watu walifuata kwao, wakapeleka maneno mabaya sana. Walipoenda kuongea, alikuwa haji kanisani, anapita tu anaenda. Lakini moyo wangu ulikuwa naumia sana, nililia sana kwa sababu watu wa hapa mimi nawajua kuliko unavyowajua. Nikasema Mungu ni mwema, huyu mtu hakuwa na shida. Kwa sababu alikuja katika kwenye ibada, unaona anavyosikiliza neno, unajua huyu mtu anamtaka Mungu. Lakini watu wale walienda wakuongea wakamchafua, baadaye akaachana kuja hapa. Hata haji huwa anapita tu njia, anapita zake anaenda. Na ninadhani hata mambo ya Mungu imekuwa ni shida. Baadaye niliumia sana, nilikuwa nafuatilia what to do kwa sababu namna ya kumwambia ni sio naanzia wapi, kwa sababu hao watu wanaozungumza ni watu ambao hawana kitu chochote, hawana nisema nothing is nothing. Lakini mshukuriwe Mungu, nilipata nafasi kwa sababu Mungu ni upendo, nikamuita siku moja akakaa hapa. Kiti imekaa hicho, akakaa hapa. Nikamwambia ninajua kwa nini umetoka kanisani. Mimi hakuna kitu kinapita hapa sijui. Sasa nikamweleza cha kufanya. Nikamwambia kitu cha kwanza ufanye hivi, fanye hivi. Mambo matatu. Alilia sana, machozi yamekaa hapa. Na nikagundua yeye hana kosa. Watu waliopeleka nini? Maneno ndio wenye shida. Hata nyumbani kwao kuna shida, lakini watu nawajua walienda. Sasa nikazungumza naye sana ili tu niweze kujua hatima yake isiwe mbaya. Nikamwambia hata kama utakuja kanisa hili, nenda tafuta kanisa huko huko, hata kama ni wapi, lakini usimwache Mungu. Nilimwambia hapa unaweza kuondoka, sawa, haina shida because watu wanaingia na kuondoka, lakini usimwache Yesu uendako. Unaitwa upendo. Sasa unaonaje nikisema tu kwa sababu walinisema vibaya na mimi au waliongea vitu fulani, basi na wewe potea, itakuwa sawa kweli? Hapana. Kwa hivyo nilimwambia hivyo, nenda kwa amani na ukumbuke. Nikamwambia maneno haya utayakumbuka sana. Nenda tu ushike Mungu. Hao watu wa watatu achana nao. Hata vitu wanavifanya uviache kama vilivyo, lakini wewe nenda umfuate Mungu. Lazima ufanye kila kitu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Usimwachie mtu hukumu akaanza kulia, wewe ndio utapigwa. Amen. Na hatufurahii watu waende jehanamu. Ukiona nahubiri hapa na kemea vitu vyote ninazungumza hapa, we are not happy of what is happening in the world. Sawa? Hatuna furaha hata sisi, si kwamba tunafikiria watu waende tu hivyo wapotee. Tunaomba Mungu, maana sisi hatuokoi mtu na hatuwezi kumsamehe mtu, ila Mungu ndiye anaokoa na kusamehe. We pray. Baada ya hapo unaona naongea. Hujaona hapa nikiomba siku moja. There's a time I cried here for 2 hours bila kunyamaza. 2 hours nikiombea watu wanaovuta bangi mawe tatu. I was crying.
Nilianza kuomba, Mungu akanipeleka 2 hours nikilia watu wanaovuta bangi na wanaouza wote hapa. Kwa hivyo tunaongea, si kwamba tunafurahia upendo wa Mungu, tunarudingi kwenye magoti. Wewe hujui, tunalia sana kwa sababu ya watu hawa. We have nothing to do. Hatuwezi kuwaokoa, huwezi kumshika mtu ukamwingiza kwa Yesu kwa lazima, huwezi kufanya chochote. But what you do is you cry. You pray. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia hapa habari ya zinaa. Si kwamba tunapokemea hivyo na ujasiri tunaona ni sawa watu wakae vile. Tunahubiri watu wajue hatari, lakini tukirudi kwenye magoti, we have what we call love. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba Mungu asaidie watu. Na hata hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Tunapohubiri madhabahuni tuna namna tunahubiri, lakini tukienda kuongea na mtu binafsi tunabadilisha maongezi. Hatuongei kama tunavyohubiri. Kuhubiri ni tofauti na kuongea na mtu ni tofauti, kwa sababu katika kuongea ni lazima hekima itumike yote, lakini katika kuhubiri unasema kile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu, na ninaomba siku zote.